Ni kwamba kiungo wakati wa Arsenal Santi Cazorla atafanyiwa upasuaji wa kifundo cha mguu ambao utamfanya asicheze timu yake kwa muda wa miezi 3. Mchezaji huyo wa kimataifa wa Hispania hajacheza mechi yoyote tangu katikati ya mwezi Oktoba kutokana na jeraha hilo alilolipata katika mchezo dhidi ya FC Ludogorets katika ligi ya klabu bingwa barani Ulaya. Mechi hiyo ambayo hata hivyo Arsenal iliibuka na ushindi wa mabao 6-0 dhidi ya timu hiyo kutoka Bulgaria. Taarifa kutoka ndani ya klabu ya Arsenal zinasema kwamba mchezaji huyo atasafiri kwenda Sweden wiki ijayo kwa ajili ya upasuaji huo. Cazorla alikosa mechi 7 msimu uliopita kutokana na jeraha la goti na amefunga magoli 2 katika mechi 11 zote alizoshiriki na klabu hiyo msimu huu. Fainali ya 10 ya kombe la mataifa ya Afrika kwa wanawake zimekutanisha timu zilizoumana katika fainali ya 9 nchini Namibia ambapo Nigeria ilichapa Cameroon mabao 2-0. Mechi ya fainali inatarajiwa kuchezwa kesho katika uwanja wa Ahmadou Ahidjo mjini Yaounde, huku rais wa Cameroon Paul Biya akitarajiwa kuwa miongoni mwa watakaohudhuria mechi hiyo. Nigeria Super Falcons wanatarajiwa kulitetea taji hilo pia kupata ushindi kwa mara ya 8 kati ya michuano 10 walioshiriki. Timu ya Cameroon ya Indomitable Lioness wanatafuta kupata ushindi kwa mara ya kwanza katika mechi hiyo itakayokuwa mechi yao ya fainali ya 3. Nigeria waliifunga Afrika Kusini katika mechi ya nusu fainali huku Cameroon wakifunga Ghana. Mechi hiyo pia itawakutanisha nyota wawili kutoka mashindano hayo ya soka ya wanawake Afrika, Asisat Oshoala na ya Nigeria na klabu ya Arsenal ya Uingereza na Gaelle Enganamouit ya Cameroon na klabu ya FC Rosengard ya Sweden. Mtazamaji, na huo ndo mwisho.